يدا بيد إلى الجنة، يدا بيد إلى الجنة. Mkono kwa mkono hadi peponi.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Mkono kwa
Amani za Mola na rehema zake na baraka zake ziwe juu yenu.
أهلا وسهلا بكم جميعا.
Karibuni sana nyi wote kwa ujumla.
الكلام هو معجزة الإنسان.
Maneno ni muujiza wa binadamu.
صحيح أن الصمت حكمة،
Naam, wamesema kwamba kunyamaza ni hikma,
لكن الكلمة الطيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
lakini neno zuri mizizi yake imekita katika ardhi na matawi yake yako mbinguni.
ويضرب الله لنا مثلا في سورة إبراهيم
Allah mtukufu atupigia mfano katika surati Ibrahim
عن الكلمة الطيبة
akizungumzia neno zuri, neno jema na vile vile neno baya.
والكلمة الخبيثة. قال الله تعالى:
Allah mtukufu anasema jalla jalaluhu amma nawalu.
من نواله ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة
Naam. Hivi hauoni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepigia mfano neno zuri?
كشجرة طيبة
Ni kama vile mti mzuri uliomea, mizizi yake imekita katika ardhi
أصلها ثابت وفرعها في السماء
na matawi yake yako mbinguni,
تؤتي أكلها كل حين
inazaa mara baada ya mara kwa idhini ya Allah mtukufu.
بإذن ربها. ويضرب الله الأمثال للناس
Na Mwenyezi Mungu anapigia watu mifano
لعلهم يتذكرون.
ili wapate kukumbuka.
قال الشيخ سعيد الكندي
Anasema Sheikh wetu Said Al-Kindi katika tafsiri yake, tafsiri nyepesi, neno zuri ni neno la tauhidi, la ilaha illa Allah, na neno la haki na kusema ukweli.
في تفسيره التفسير الميسر: الكلمة الطيبة هي كلمة التوحيد وكلمة الحق وقول الصدق، أصلها تصديق بالجنان
Asili yake ni kusadikisha katika moyo wako,
وفرعها إقرار باللسان،
na matawi yake ni kulitamka kwa ulimi wako.
كشجرة طيبة
Ni kama vile vile mti mzuri na ndio mtende, mizizi yake imekita,
وهي النخلة، أصلها ثابت أي ثابت في الأرض
imeshikamana, imejidhibiti katika ardhi,
ضارب بعروقه فيها،
imeingia ndani kwa mizizi yake,
وفرعها في السماء
lakini matawi yake yako mbinguni, yani juu kabisa.
أي أعلاها. ويقول الشيخ يوسف طفيش
Anasema vile vile Sheikh wetu Yusuf Tfaish katika tafsiri yake, kusahilisha tafsiri, na neno zuri la ilaha illa Allah, au neno lolote lile
في تفسيره تيسير التفسير: والكلمة الطيبة لا إله إلا الله، أو كل كلمة حسنة كالتسبيح
zuri kama vile tasbihi na kusema alhamdulillah na kusema astaghfirullah na tauba na Qur'ani na kuomba na kuita watu katika Uislamu,
والتحميد والاستغفار والتوبة والقرآن ودعوة الإسلام، أو كل ما أعرب إلى حق
au kitu chochote kile ambacho kitakupelekea katika haki na kileta katika uongofu.
ودعا إلى صلاح. وقيل الكلمة الطيبة
Na wakasema neno zuri ni mu'min, na ukifananisha hili na lile
هي المؤمن. ووجه الشبه أن كلمة الشهادة
kwamba neno la la ilaha illa Allah imekita katika moyo
رسخت في القلب كرسوخ الشجرة في الأرض،
kama vile mti ulivyokita katika ardhi.
ويتفرع عليها الأعمال الصالحة
Na matawi yake ni amali njema
كتفرع ثمار الشجرة.
kama vile yanavyotawanyika matunda ya mti.
ذكروا عن ابن عمر قال:
Wametaja kwamba Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma amesema,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
anasema Bwana Mtume Muhammad, msalie Mtume,
صلى الله عليه وسلم: إن من الشجرة شجرة
amesema nini Ashraf? Hakika miongoni mwa miti upo mti majani yake hayaanguki.
لا يسقط ورقها، وإنها مثل المؤمن،
Huo mti huo ni kama muumini.
فأي شجرة هي؟
Je, ni mti gani?
قالوا الله ورسوله أعلم.
Wakasema Allah na mtume wake ndio wanaojua.
قال ابن عمر: فوقع في نفسي
Akasema Ibn Umar, nikahisi katika nafsi yangu ni kama mtende vile.
أنها النخلة، وكنت غلاما أصغر القوم،
Nilikuwa mtoto mdogo katika sehemu hiyo, nikanyamaza.
فسكت. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Akasema sallallahu alayhi wasallam, ni mtende.
هي النخلة، فالمؤمن كالنخلة،
Muumini ni kama mtende vile,
إن صاحبته نفعك،
ukisahibiana naye basi atakufaa,
وإن جالسته نفعك،
na ukikaa naye atakunufaisha,
وإن شاورته نفعك.
na ukimshauri vile vile atakufaa.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها،
inatoa mti au matunda yake kila wakati kwa idhini ya Allah.
تعطي ثمرها كل وقت،
Unatoa matunda yake kila wakati kwa sababu alikuwa na tauhidi,
لأن الموحد منعم على أي حال كان.
ameneemeshwa katika kila hali aliyonayo.
وقال الحسن: إن المؤمن لا يزال من كلام طيب وعمل صالح كما تؤتي هذه الشجرة
Na asema Al-Hasan, hakika muumini yupo bado katika maneno mazuri na amali njema, kama vile mti unavyotoa
أكلها كل حين.
matunda na mimea kila wakati.
ويضرب الله الأمثال للناس
Na Mwenyezi Mungu anawapigia watu mifano
لعلهم يتذكرون، لأن في ضرب الأمثال زيادة للفهم
ili wapate kukumbuka, kwa sababu katika kupiga mifano mtu anazidi kufahamu na kuweza kupata taswira ile maana.
وتصور المعاني. الكلمة الطيبة شعبة من شعب الإيمان.
Neno zuri ni sehemu katika sehemu ya imani.
الكلمة الطيبة نوع من أنواع الصدقات.
Neno zuri ni aina fulani ya sadaka.
الكلمة الطيبة نيل لرضا الله سبحانه وتعالى.
Neno zuri ni kuitafuta na kuipata ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
الكلمة الطيبة سبب من أسباب تحقيق المودة والألفة.
Neno zuri ni sababu mojawapo miongoni mwa sababu ya kufikia katika mapenzi.
الكلمة الطيبة سبب لمغفرة الذنوب والعتق من النار.
Neno zuri ni sababu ya kufutiwa madhambi na kuepushwa mbali, kukingwa na moto wa Jahannam.
الكلمة الطيبة سبب لدخول الجنة.
Neno zuri sababu ya kuingia peponi, mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi. قال الله تعالى: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن
Allah mtukufu anasema, waambie waja wangu waseme lile ambalo ni zuri,
إن الشيطان ينزغ بينهم
hakika shaitani anachochea baina yao.
إن الشيطان كان للإنسان
Hakika shaitani alikuwa kwa mtu ni adui aliye dhahir.
عدوا مبينا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema,
من كان يؤمن بالله
atakayekuwa anamuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi aseme yaliyo mazuri au mema, au anyamaze kimya.
واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. ومثل كلمة خبيثة
Na mfano wa neno baya
كشجرة خبيثة
ni kama mti mbaya
اجتثت من فوق الأرض
umeng'olewa katika ardhi, haina kabisa msimamo.
ما لها من قرار. قيل إنها شجرة الحنظل،
Wamesema kwamba ni mti wa handhali
اجتثت من فوق الأرض أي استؤصلت، ما لها من قرار، أي ما لها من استقرار.
umeng'olewa katika ardhi, imeng'olewa katika ardhi, haina tena msimamo, hauna tena nani kujidhibiti katika ardhi.
يثبت الله الذين آمنوا
Allah anawadhibiti wale ambao walioamini kwa neno zuri
بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين
katika maisha ya duniani na kesho akhera. Na Allah mtukufu huwapotosha madhalimu,
ويفعل الله ما يشاء.
na Allah mtukufu fanya akitakacho.
وفيما يروى
Na ina katika mapokezi,
أن رجلا أمر خادمه بذبح شاة،
siku moja mtu alimuamrisha mtumishi wake aende kuchinja mbuzi.
فقال له سيده: هات لي أفضل ما في هذه الشاة.
Akamwambia bwana wake, niletee kile kilichokuwa bora kizuri kabisa katika mbuzi huyo.
فجاءه باللسان،
Akamletea ulimi,
ثم قال له: هات لي أسوأ ما في هذه الشاة.
kisha akamwambia, nenda kaniletee kilichokuwa kibaya kuliko kiungo chote katika mnyama huyo.
Sheikh Rashid.
Na subhanallah, akamletea tena ulimi.
فجاءه باللسان فسأله عن ذلك، فقال: إن اللسان إذا نطق بالخير
Akamuuliza, mbona hivi? Akasema, hakika ulimi ukitamka ilikuwa ya kheri, basi watu watampenda,
أحبه الناس وكان أفضل ما في الجسد،
na basi itakuwa ni kiungo bora katika mwili mzima.
وإذا نطق بالسيء من الكلمات
Na kama ukitamka kwa maneno machafu mabaya maovu,
فإنه يصبح شر ما في الجسد.
basi itakuwa ni kiungo kibaya kuliko vyote mwilini.
وقد حكي لنا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Na tunahadithiwa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema,
إن ابن آدم إذا أصبح
hakika mwanadamu anapoamka hapo asubuhi,
فإن كل أعضائه تقول للسان:
viungo vyote vya mwili mzima vinauambia ulimi,
اتق الله فينا، فإن استقمت استقمنا،
muogope Allah juu yetu. Ukiongoka basi sote tutaongoka,
وإن اعوججت اعوججنا.
na kama ukiyumba yumba sisi tutayumba yumba.
وقال عليه الصلاة والسلام.
Na akasema Bwana Mtume, salie Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema nini?
Allahumma salli alayhi wasallam, Inna min sharri nnasi inda Allah,
Hakika watu waovu wabaya kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala,
manzilatan yawm alqiyama,
katika daraja siku ya Kiyama,
man tarakahu nnas
wale ambao watakaomkimbia watu, La ilaha illa Allah, kumkimbia shari zake.
ittiqaa sharri. Ihfadh lisanaka ayuha linsan,
Uhifadhi ulimi wako ewe mwanadamu,
la yaldaghannaka innahu thu'ban,
usije ukakung'ata kwenye ulimi huu ni nyoka.
Kam fi lmaqabir min qatili lisanihi,
Watu wangapi wapo katika makaburi waliuawa na ulimi wake.
Kanat tahabu liqa'ahu shuj'an,
Watu ambao walikuwa wanaogopwa kukutana nao na mashujaa.
Waqala an-nabii li Muadh ibn Jabal,
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia Muadh ibn Jabal,
thakalatka ummuka ya Muadh,
akupoteze mama yako ewe Muadh.
Wa hal yukabbu an-nasu fi an-nar,
Ni kitu gani ambacho kitawatupa watu motoni zaidi kwa nyuso zao,
ala wujuhihim, illa hasaidu alsinatihim,
kama sio kwa sababu ya yale ambayo yanasemwa yanachumwa na ndimi zao.
Risala, Alkalimatu at-tayyiba, hiya ajmalu alhadaya,
Barua ya haraka. Neno zuri ni zawadi zilizo nzuri kabisa, tena yenye thamani ndogo kabisa.
wa aqallaha si'ra, Waqulu linnasi husna,
Semeni na watu kwa lugha nzuri, kwa maneno matamu.
Wa yadan biyadin ila aljanna, hadi peponi.
Mkono kwa mkono
Mkono kwa mkono hadi peponi, mkono kwa mkono hadi peponi. Yadan biyadin ila aljanna,